Yes, hali gani mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi naitwa Nick Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umekutana na ile video ambayo inamuonyesha mchungaji kutokea Arusha, mchungaji Joh Davie akiwa na mwana, yes, nabii na nimerekebishwa hapo, Nabii Joh Davie, na video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa na mwanamama ambaye amechora tattoo ya jina lake. Ile video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ameweka comment yake kwa kile ambacho yeye alikuwa anakifikiria. Sasa mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na mama huyu ambaye yuko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zake. So sisi tupata nafasi, tutapata kujua ukweli wa yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Wewe ni mkazi wa Arusha.
Ndiyo.
Huyu ambaye anakutazama sasa hivi angependa akufahamu kwa kifupi majina yako.
Naitwa Elizabeth Benjamin.
Ni mzaliwa wa Arusha.
Ndiyo.
No, una watoto mama?
Ndiyo, nina watoto watatu.
Ujio wako Dar es Salaam, kipi ambacho kimekuleta?
Nimekuja, nilikuwa na shughuli zangu, lakini pia kimekuja hii kuja kuelezea yanayotangazwa mtandaoni kwamba si kweli. Wanamchafua baba. Yes.
Yanayoongelewa mtandaoni si kweli, wanamchafua baba. Niambie, wanamchafua kwa njia zipi?
Wanamchafua baada ya mimi kuamua. Mimi nilikuwa ni tuseme ni kama shabiki wa Joh Davie. Sisali kwake, hanifahamu. Mimi mwenyewe nikaa nasikiliza tu nani redio, naangalia picha zake mtandaoni. Kwa kweli nikavutiwa na mahubiri yake. Nilipovutiwa na mahubiri yake nikaamua kwenda kutengeneza picha. Kwanza nianza picha naweka ndani kwangu. Kaenda ikafika kipindi kile cha Teleza. Nikaenda nikatengeneza bango langu limeandikwa nyumba yangu ina ulinzi mkuu wa Nabii Joh Davie. Ndiye nabii ninayemwamini Tanzania. Nguruma pako. Ila niliweka pale kama ulinzi wangu tu, yani hata kitu kibaya sio tu Teleza, hata mtu mbaya yote akija akikuta tu ile pale, manake Nabii Joh Davie yeye anahubiri kupitia Mungu. Kwa hiyo nimeweka ile pale, nimemtanguliza Mungu kwanza mbele, lakini nimeweka bango lile, nimeandika yale kwa ajili ni nabii ninayemwamini. Ndio.
Kwa sababu ni nabii ambaye unamwamini na imani yako inakwambia ukiweka picha yake basi watu wabaya.
Hakuna kitu kibaya. Ni nabii mmoja kwa kweli ninavutiwa naye sana. Ndio.
Umeanza kusali kwa Joh Davie labda lini?
Sijaanza kusali, ndo mara yangu ya kwanza kufika tarehe 20 pale Jumapili ile iliyopita. Ndio.
Nini kilikufanya kwa muamini Joh Davie?
Kila mtu ana kitu anachovutiwa kwenye moyo wake. Manabii wako wengi, kuna si wachungaji, kuna nani, lakini mimi nimevutiwa na Nabii Joh Davie. Ndio maana nikaona, yani mapenzi yangu mpaka nikaamua kuchora tattoo yake. Ndio.
Nilivyotazama ile video inaonyesha ni kwa mara ya kwanza umefika pale kanisani kwake, lakini pia yeye alikuona kupitia interview ambayo uliifanya na chombo fulani nadhani cha huko kwa Arusha, na ukazungumzia kuhusiana na hiyo tattoo. Ningependa kujua nini kilikusukuma ukachora tattoo ya jina lake kwenye mwili wako?
Ni mapenzi yangu na imani yangu kwake. Kwa hiyo niliona pia na hii tattoo watu wanaichukulia vingine, lakini pia naona pia ni kama ulinzi wangu. Unajua kila mtu na imani yake. Kuna mtu anaenda anachora chale, kuna mtu anaenda kwa mganga. Watu wanaenda kwa waganga mbona ana? Mtu anakuta mbona ni Mkristo tu na ana chale kibao. Basi na mimi sijaenda kuchora chale. Nimemweka Joh Davie hapa. Ni ulinzi wangu pia. Ndio.
Ipo sehemu gani ya mwili?
Iko hapa juu ya bega.
Juu ya bega.
Ndio.
Na mapokeo labda ya familia yako mara baada ya kuona mama umechora tattoo ya Nabii Joh Davie yalikuwaje?
Kwa mapokeo tuseme mimi mapokeo mabaya ni kwa mtu ambaye nilikuwa naye karibu, ni kama ni rafiki yangu, niko naye muda mrefu. Lakini wanavyosambaza kwamba ni mume, si mume, ni mtu nimeishi naye muda mrefu. Ananilipia kodi, ananitunza. Yaani ni tuseme tu labda ni tofauti hapo ni kwamba tu kwa vile hatujafunga ndoa. Lakini ni wanasema mtu ukikaa tu naye miezi 6 ni mume wako. Ndio.
Mapokeo yamekuja tofauti kwa huyu ambao
Hakupenda, yeye hapendi. Hapendi kabisa. Ugomvi wetu mkubwa ni huo, na ugomvi mkubwa ni nikafute hii tattoo.
Kumbuka nimechora kwa maumivu na nimetumia pesa. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana, ukisikiza redio ya pendi. Mabango yale pale ndani ya taki. Picha pale ndani ya taki. Yaani yeye hamkubali, lakini kama mimi namkubali GeorDavie. Na mimi niko tayari kwa lolote. Kwa chochote, yani niko tayari kwa chochote. Ndio maana ikafikia hatua tukagombana, basi akaamua kila mtu na 50 zake.
Na huyu ambaye alikuwa ni mume wako. Kwa hiyo ili chapisho ambalo tunaliona Instagram likionyesha kama mahakama tayari imeshavunja sijui ndoa yenu na kitu kama hivyo, ni la kweli?
Hiyo ni uongo, ni wanamchafua baba. Wanamchafua baba tena wanamchafua, lakini hawataweza kwa jina la Yesu. Nabii ni nabii mkuu, ni nabii watu wanampenda, watu wanampaka nafikia hatua kumchora nabii. Ni nabii wa viwango vingine. Hamna mtu aliyewahi kumchora mtu yoyote nabii au mchungaji au nani. Mimi ndo wa kwanza kumchora nabii GeorDavie. Kwa hiyo ni wanamchafua baba, sio kweli. Na yule mtu anaambiwa ni mimi, mimi naitwa Elizabeth. Yule ni Pamela, mimi ni Elizabeth. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani imeunganishwa tu, wametengeneza jinsi, yani ni kumchafua tu baba. Hamna kingine. Lakini mimi nitasema ukweli popote. Na sintoa, yani wananitukana, natukanwa sana mtandao. Na mimi sio mtu wa mitandao. Lakini natukanwa, kuna mengi yameongelewa. Lakini yote hayo ni ya uongo, sio kweli. Na ndio maana leo nimekuja kuyaongea hapa, kuyaweka wazi. Wanamchafua baba, lakini baba hatachafua. Yaani baba ni mtu mwenye upendo. Baba hapendi tu mtu anayesali pale kanisani kwake. Mtu yoyote baba anampenda. Kwa hiyo nimeamua ni upendo wa baba yule, mimi niko naye. Sintokubali yule baba atukanwe. Sintokubali nabii achafuliwe kabisa. Mimi popote pale mtakaponiita, itokea tatizo lolote, niambieni, mimi nitakuja. Sintakubali nabii GeorDavie atukanwe. Na hawataweza kwa uwezo wa Mungu. Wanadamu wanamchafua, lakini Mungu aliye hai anajua nabii GeorDavie ni nani. Ndio.
Nimeona pia watu wanakushutumu au wanasema kuwa ulikuwa unatoka na Nabii GeorDavie, alikuwa anakuja hadi nyumbani kwako, anakuja anakupa yale maombi ya mmoja mmoja, nyie wanasema na vitu kama hivyo. Ukiona vitu kama hivyo watu wanakuongelea wewe, wanakuwa kwenye nafasi hiyo, lakini pia familia yako ambayo inakutazama, inakuangalia, mapokeo yao vile ambavyo wanakuchukulia haikuharibii wewe.
Nikwambie, yani unajua nini? Imani yangu mimi hata wanaoyasema hayaniumizi kwa sababu sio kweli. Ingekuwa ni kweli ningeumia. Baba GeorDavie ndo mara ya kwanza kuniona mimi tarehe 20. Hanijui kabisa. Ndio nakwambia wanamchafua baba. Na ni watu yani ambao wanaona baba sasa hivi yuko yani ni viwango vingine. Baba ni mtu mkubwa sana sasa hivi. Watu wanamuelewa. Kwa hiyo watu wanamchafua baba, wanajaribu kumjengea na ni watu hao yani ni watu hao ambao unakuta ni wachungaji au ni watu wenye makanisa yao wanaamua kumchafua, maana unaona baba tayari sasa hivi ni viwango vingine. Baba anakubalika sana. Maana unaona mmoja hapo kama mimi mpaka nimeenda kuchora tattoo yake, ni kwamba baba anakubalika sana. Na baba anasaidia watu wengi sana. Hajali awe Muislamu awe nani, yani mtu yoyote ukienda pale kwa baba una tatizo, baba atakusaidia. Ndio.
Ningependa kujua pia wazo mara ya kwanza linakujia la kuchora tattoo yake ilikuwaje na ilikuchukua muda gani kufikiria pia kuchora tattoo ya jina lake kwenye mwili wako?
Ni usiku tu nilikuwa nimelala, nikafikiria tu, yani ikanijia tu hiyo kwamba nikamchore GeorDavie, na asubuhi nikaamka nikaenda kulichora. Na hata alikuwa ananichora aliniuliza mara mbili mbili, unachora nani wako GeorDavie? Nikamwambia GeorDavie kwanza hanijui wala simjui, bali namuona tu kwenye simu, nasikiza mahubiri yake, mahubiri yake yamenijenga kiimani, ndio maana nimeamua kumchora. Na hata hivi ninavyokuambia hapa, mimi ninataka kuwa muumini pale rasmi na ninabatizwa pale kwa Nabii GeorDavie. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Nabii GeorDavie. Ndio wanapotangaza sijui ni ndio nini sijui nini baba yule mimi kimapenzi, hata siku moja. Hata baba pia anaumia sana kusikia hicho kitu kwa sababu mwenyewe moyo wake unajua. Ndio mara yangu kwanza kuonana mimi na mimi tarehe 20. Ndio.
Baadhi ya watu wanasema kuwa kuchora tattoo ni dhambi, huwezi kuingia mbinguni na vitu kama hivyo. Wewe umechora tattoo ya GeorDavie. Ningependa kusikia reaction yake kwa mara ya kwanza nasikia kuwa kuna mama fulani amemchora tattoo kwenye mwili wake, ilikuwaje? Lakini pia wewe ili swala la kusema kuwa tattoo ni dhambi, tattoo ni uhuni, kwako hawakulifikiria?
Sawa, wanasema mengi kuhusu hii tattoo. Na sawa ni dhambi. Mimi nimechora tattoo bado nikiwa sijaokoka. Lakini pia kila mtu ana maamuzi yake kwenye mwili. Mwili wangu mimi, na anayehukumu si mwanadamu, anayehukumu ni Mungu. Mungu anajua mimi nimechora hii tattoo kwa nia gani. Na ndio maana hata mtu akiniambia kumuonyesha, namuonyesha, na ndio tattoo yangu, na nimeona wamesema nina tattoo mwili mzima mimi nimejichora. Ndio tattoo yangu ya kwanza kumchora GeorDavie. Sina tattoo yoyote kwenye mwili wangu.
Ndio. Kwa hiyo ni maamuzi yangu, nimemchora GeorDavie, ni dhambi sio dhambi, lakini mimi nimeamua. Nimeamua, nimeandika jina la nabii, sijaandika jina kuandika msanii au wahuni nini nini mambo yake, nimechora GeorDavie. Nabii no, GeorDavie ni mtumishi wa Mungu. Ndio.
Unaweza ukatuonyesha kwa kifupi labda kwa huyu ambaye anatazama kidogo tu ili approve hiyo tattoo sehemu iliyopo, kwa sababu naona pia wengine wanasema tattoo iko sehemu fulani, picha zinatambana kama ambavyo unajua pia mitandaoni ni sehemu ambayo kila mtu anaweza akasema kile ambacho yeye anakifikiria bila kujajiwa na mtu yoyote. Unaweza ukaiprove hiyo kwa kutuonyesha tattoo yako sehemu.
Iko sehemu mbaya na sijaichora kwa nia mbaya. Kwa hiyo nakuonyesha tu.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unatazama vizuri, hiyo ndio tattoo ambayo mama yetu ameichora ya Nabii GeorDavie. Ni tofauti ya watu vile ambavyo wanasema, kwa sababu nimeona comment nyingi sana, wengine wakisema tattoo iko kwenye sehemu ya mbali sana ya mwili, lakini si kweli. Tattoo iko begani kama ambavyo naona ni tattoo ya Nabii GeorDavie, na huyu ni mama yetu ameweza kuwasili hapa kwa ajili ya ku clear the air kwa wale ambao wamekuwa wakisema vitu tofauti ya vile ambavyo yeye amevizungumza hapa kuhusiana na ukweli wetu kuhusiana na tattoo. Ningependa nimpe nafasi ya kuongea na Watanzania au wale watu ambao wanakuongelea vibaya, lakini pia wanamuongelea vibaya Nabii GeorDavie. Una lipi la kuambia? Una funzo gani la kuwapa?
Naomba niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, msisikilize yanayorushwa mtandaoni, ni nia ambayo ni nia mbovu, wanataka kumchafua Nabii GeorDavie. Nabii GeorDavie jamani, naomba mumuamini, ni nabii mkuu, ni nabii mtu mmoja ambaye ana huruma, nabii anayesaidia sana watu. Yaani kwa kweli mimi binafsi mimi mwenyewe sintokubali achafuliwe Nabii GeorDavie. Niko tayari kwa chochote, kwa lolote. Mpaka tone langu la mwisho sitakubali Nabii GeorDavie achafuliwe. Ndio.
Basi sawa, mimi nikushukuru mamangu kwa time yako. Karibu sana Dar es Salaam, karibu wenyewe wanasema jiji la lawama, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Okay. Bana, hii ni Carrymastory. Nadhani umesikia kila kitu ambacho mama yetu amekizungumza, ukweli kuhusiana na tattoo yake ambayo ameichora kwenye bega, lakini pia ukweli kuhusiana na Nabii GeorDavie kwa vile ambavyo watu wamekuwa wakimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nick Tozi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Carrymastory TV, lakini pia usisahau kudownload app yetu kupitia kwa wewe ambao unatumia smartphone, unaweza kwenda kwenye Play Store ukaandika Carrymastory ukapata story nyingine exclusive ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Until next time, bye bye.